Halo.
Bwana Mkojani, shakutumia ile hela bwana.
Unasema?
Shakutumia ile milioni 1 ya ujenzi.
Milioni 1?
Kwani kuiona?
Maruvanda, mbona unanichanganya?
Na kuchanganya nini sasa Mkojani?
Kwani hela umetuma wewe?
Ah, bwana Mkojani, unataka uniambie hujaiona?
Nimeiona hii. Kumbe dokta, nilijua ile polisi.
Wewe ndo Mangende?
Sio Mangende, Mambwende, nukta mpaka nukta dokta.
Ah, okay sawa, jina lako ni gumu sana. Hivyo ni kabila gani?
Mimi hapa ni Mzarastani.
Ah, Mzarastani. Toka kukua kwangu sijawahi kusikia kabila kama hilo wala kuona popote. Ndo kabila gani ile?
Ah, Mzarastani yani kwa hiyo ni kwa Kiingereza. Kwa Kiswahili maana yake ni Mzaramo. Kwa mimi nimeliweka in English. In English tunasema we say Mzarastani.
Oh. Ah, okay sawa. Mgonjwa wako amepata fahamu. Kwa hiyo unaweza kwenda kumwangalia. Yupo wodi namba 3.
Wodi namba 3?
Yes.
Asante Mungu. Mungu anajibu jamani.
Kwa vipi kama mkubwa?
Baridi mbona kama hivyo?
Amna, nimemleta Shomi huyu hapa, alikuwa na shida na dawa. Amani tu.
Usijali mwanangu, mimi na shida ya kushi. Mimi mwana kama wana wengine.
Baridi.
Kwa sasa sister.
Ah, ule mzigo wako.
Unataka kichotolewa au unanyonga mwenyewe?
Ah, nafikiri ambao umetolewa utakuwa umetisha zaidi.
Babaluti, niambie pesa umeweka wapi?
Kaka, yaani baadaye hata kujua kwamba ninaendeleaje. Najali pesa kuliko mimi kakaangu kweli.
Labda nikwambie kitu kimoja ambacho ulikuwa hujui wewe. Hapa hospitalini pana gharama kubwa sana. Hapo nilipotoka, hapo nilipoingia tu nimekutana na nesi. Huyo nesi jinsi alivyo, ukimwangalia tu anatumia vitu vya bei ghali, tena vitu vya gharama. Hapo unapopaona hapa palivyo kama guest, muda unavyozidi kwenda hela inaongezeka. Sasa niambie hela umeweka wapi? Niambie bwana.
Baada ya kutoka kwenye ile jumba nikaona nyumbani ni mbali sana. Basi nikasema nizifiche zile pesa kwenye banda la mzee Mwinyi.
Kwa mzee Mwinyi sehemu gani? Sehemu gani pale?
Basi.
Ukipita upande wa pili tu wa lile banda kuna mlango. Ukiingia kwenye ule mlango, ukiangalia pembeni kuna sehemu kama pamefukuliwa fukuliwa hivi. Pale ndo nilipozificha hizo pesa kaka.
Jamani, mgonjwa amekufa.
Nimefanikiwa kuimaliza kazi yako.
Oh, good boy. Ovanda, check ball. Vipi? Wakati unakuja, kuna mtoto ambaye alikuwa anakufuatilia?
Na mtu yote ambaye alikuwa ananifuatilia, japokuwa kipindi nipo kwenye kona nilipishana na afande mmoja, lakini hakuonyesha hali yoyote ya kuwa na wasiwasi wowote.
Mkuu. Yep. Iko sawa. Iko sawa. Yeah. Okay, sawa.
Vipi kuhusu malipo bwana?
Unajua katika hii dunia kwamba kila mtu angeamua kufanya kazi ndogo akapata malipo makubwa, basi kila mtu angekuwa tajiri. Nimekuamini unaweza kufanya kazi. Sasa subiri nikupe kazi nyingine, baada ya hapo nitakuunganisha malipo yako, kila kitu kitaenda sawa, si ndio?
Sorry mwanangu. Hivi unaitwa nani?
Dadi.
Unamjua Chumvi Nyingi?
Ndio namfahamu. Lakini ameshatoweka takriban mwaka mmoja sasa. Kuna tatizo?
Kweli. Alikuja Arusha. Nilikaa naye kule. Mimi nimekuja hapa jana usiku. Da, Chumvi Nyingi boya sana. Nilienda kwao, bimdashi wake akaanza kuniletea mambo ya ajabu. Eti hataki mimi nivute bange. Kantimua. Ila Chumvi Nyingi nimemwona hana akili, amepoteza bahati. Kwa sababu mimi alileta huko kwa ajili ya shughuli ya dada yake. Na mimi nilikuja na pesa za kutosha tu kwa ajili ya kutumia naye. Lakini ameniletea mapepe. Ila nimekucheki mwanangu, nimeona unafaa kuwa na mimi. Kwa sababu nimekuja na pesa nyingi sana. Na nimeona bora nitumie na wewe.
Rwanda, mpe hizo gramu ambazo zipo hapo nyuma.
Naam. Okay. Nipe za kwangu au za upande wa begi lako?
Hii kwenye siti yangu hapo.
Okay, sawa.
Sikia. Kwa makini sana. Hakikisha hakuna mtu anayekuona.